Kwanza ukishagundua mtu wako anakuchiti, kwa hiyo mimi kwa hasira niliweza kumwachia kila kitu. Hilo tukio liliniumiza sana. Nikaongea nitakuua, baadaye akawa amechukua kisu. Nikamsikiliza bibi mkubwa, na hapo ndipo mimi nilipoamua mimi itabidi tu niondoke. Sababu mimi ni mwanaume, nitaanzisha maisha mengine. Sitojali kitu chochote. Ile hali ya kisu mimi ilinitisha zaidi. Kwa hilo ushauri wangu mimi sitopenda watu waachane. Kama kutakuwa na uwezekano ni heri wapatane waweze kuwa sawa.
Ushakuwa kwenye mahusiano, si ndio? Na matukio ya mahusiano yapo. Ni tukio gani la mahusiano ambalo hutamani rafiki yako au ndugu yako au mtu yako wa karibu apitie?
Anasema tukio uhusiano yapo yanaumiza, kuna mengi yanaumiza. Kwanza ukishagundua mtu wako anakuchiti, ina maana kugundua kama mtu wako labda ana mahusiano na mtu mwingine, hiyo pia inauma. Afu jingine ni ile hali upo na mtu wako ambaye umemwamini, kama mimi ambaye limenitokea ni msichana mwanamke ambaye nilikuwa namwamini, afu baadaye nikaja kugundua kwamba hakuwa pamoja na mimi. Kwa hiyo mimi kwa hasira niliweza kumwachia kila kitu. Hilo tukio liliniumiza sana. Yaani nilitoka kwa hasira nikamwachia kila kitu, nikamwachia yeye, mimi nikatoka. Na nilimwachia kila kitu ambacho, yani vitu ambavyo nyumba tulikuwa tuna kila kitu kilichokamilika ndani ya nyumba ambayo tuliopanga. Sio, unanielewa? Kuna kabati la nguo, kabati, yani vitu unavyovijua vya ndani, hadi TV nini, vitu ambavyo tulinunua wote.
Sawa, umesema umemwachia kila kitu. Ni kitu gani kilichosababisha mpaka ukasema sasa hii inatosha, acha niishi na maisha yangu?
Yeye kwanza, kumbe mimi sikugundua mwanzo. Yeye kwanza nilikuwa mimi nikirudi, sawa. Alikuwa ni mtu ambaye ana command sana kwamba mimi nachelewa na mambo yangu. Yaani kumbe kama unajua huwezi jua, mimi nilikuwa sijamuelewa. Yaani kama mtu ambaye ana wivu sana ile, umeona mwanamke. Kwa hiyo akawa katika hali hiyo kwamba yeye kwamba kila mimi nikirudi alikuwa na hali hiyo. Yaani nikirudi kidogo umechelewa, wanawake zako sijui na nini na nini. Ikawa hivyo. Sasa kuna siku mimi nimerudi, unajua binadamu, nikaanza mimi kuongea naye kwa ukali, kwa siku zote mimi napoa, nakuwa yeye ni mkali anakuja juu, lakini mimi nimepoa. Sasa siku hiyo na mimi nikaja juu. Nilivyokuja na mimi juu na yeye akazidi kufoka kuja juu. Ile sijui na nini nini tuachane, sijui ni kama kila mtu aendelee na ustaarabu wake, sijui maneno yakawa mengi. Mara mimi nitakuja nitakuua. Ile kaongea nitakuua, baadaye akawa amechukua kisu. Umeona? Akawa ameshika kisu. Kwa hiyo mimi nikaona kumbe huyu yuko serious kweli na yeye. Mimi kataka kumwahi kile kisu tukaangushana chini. Sasa ile nyumba ambayo tulipanga kulikuwa na mama, mimi namuita kama mama, ni mtu mzima hivi. Kwa hiyo yule mama akawa yuko anakaa nyumba hiyo, alivyosikia zile kelele akaja. Mlango si ulikuwa tujaufunga. Akaja mama akausukuma, alivyoingia yule mama akatuomba sisi, wanangu nyinyi, mbona mmefikia hatua mbaya kama hiyo, nakuombeni mimi. Yule mama akapiga magoti kwamba sisi tusiendelee kufanya kitu chochote. Mimi pale nikamsikiliza yule bi mkubwa, japo nilikuwa na hasira sana. Nikamsikiliza yule bi mkubwa, na hapo ndipo mimi nilipoamua mimi itabidi tu niondoke. Sababu mimi ni mwanaume, nitaanzisha maisha mengine, sitojali kitu chochote. Kama nilinunua hiki wala hichi wala hichi, yani kama kuna vitu ambavyo tulivyoshare nilivyonunua, hiyo ndo niliamua hivyo.
Mlikuwa mmeshaoana?
Hatukuoana bado, tulikuwa kwenye mipango hiyo. Lakini pia katika mipango yetu ya kuoana, kwa sababu wote sisi tulikuwa dini tena mbili tofauti. Kwa hiyo bado yeye alikuwa anaomba ushauri kwa ndugu zake hapo kipindi hicho hicho, lakini na yeye bado alikuwa yuko katika kuomba ushauri kwa ndugu zake, na ndugu zake wakamtia pia na kusema utakiwe kubadili dini, yeye ndo abadili. Na mimi kwa ndugu zangu pia wakana na mimi pia, wewe huwezi kubadili dini, inatakiwa na yeye ndo abadili.
Kwa pande zote
bado hapo bado tukawa kila mtu hatujua na maamuzi sahihi kwa kweli.
Kwa hiyo
Kila mtu alikuwa ameng'ang'ania, amestiki katika dini yake kwa kipindi hicho.
Kwa hiyo pande zote mbili walikuwa wanajua kabisa nyie mko kwenye mahusiano.
Walikuwa wanajua, ndugu wote wote walikuwa wanajua. Mimi upande wangu mimi walikuwa wanajua, anajulikana mwanamke sehemu zote, mimi nishaenda naye kwa ndugu zangu wote. Na walikuwa wanamfahamu, na hata mimi ndugu zake wengi walikuwa wananijua, hiyo ilikuwa sawa, wote walikuwa tunafahamika.
Sawa. Sasa baada ya kutokea shida za hapa na pale, je, ulienda kusemea kwa ndugu zake kwamba kuna tatizo hili na hili ili muweze kukaa chini mkatatua matatizo yenu?
Mimi alinipigia kaka yake mmoja ambaye alikuwa anaishi karibu na mazingira ambayo sisi tulikuwepo, na alikuwa anaishi sio mbali. Mimi nilikwenda kama siku ya tatu yake, nafikiri niliongea naye. Unaona, mimi akanipiza, lakini mimi kutokana na hali halisi mimi nilikuwepo, unajua nilikuwa mimi nimechukia sana kile kitu. Na yule mwanamke alishaishikia kunishikia kisu. Na mimi baadhi ya watu wakaona da, basi yule mwanamke atakuwa sio mtu mzuri, inawezekana siku nyingine katokea tukio jingine, wewe ndio umelala, anaweza akakuchoma kweli kisu. Ile hali ya kisu mimi kwa kweli katika maisha yangu haijawahi kunitokea katika ugomvi wa wanawake ambao mimi nimekutana nao. Ile hali ya kisu mimi ilinitisha zaidi.
Yani hakunishikia kisu. Ndio maana nikawa nimerudi nyuma sana. Yani nikawa nimemuogopa sana yule mwanamke.
Kwa upande wa mwanamke wanasemaje baada ya hilo tukio kutokea na ukawaambia?
Kaka yake mimi ambaye nilikaa naye alisema atakana ndugu zake, lakini baadaye mimi sikupata jibu tena jingine ambayo kaka yake ambayo mrejesho sahihi ambayo mimi sikupata tena. Alishatu kunipigia uko wapi, nikamwambia mimi kuna mahali tu nipo na mishemishe zangu na nini, lakini hakunipa kitu ambacho hakusema labda siku fulani labda tukae tuonane. Nikaona labda kuna labda wenyewe walishakaa naye wakazungumza, sio, unanielewa hicho kitu huwezi jua. Lakini hata mimi sikuwa tena na mapenzi hayo tena, yani sikuwa na mapenzi tena na yule